Hiyo mbele yenu ni Obrey Chirwa. Nichukue nafasi hii kwanza kumkaribisha Azam Football Club baada ya yeye kufanya mazungumzo na uongozi wa Azam wa juu wa swala zima la kuwepo kwenye timu yetu kama ilivyokuwa kwa wachezaji wengine ambao wanakuja tunafanyia introduction. Kwa hiyo introduction ya leo ni ya Chirwa ambaye tayari ameshaongea na uongozi na ameshakubaliana kuvaa uzi wa Azam Football Club. Baada ya makubaliano hayo, niseme tu kwamba Chirwa ameingia mkataba wa mwaka mmoja na Azam Football Club, na very soon ni kwamba mkataba huo unaanza rasmi ni leo. Kwa maana hiyo Chirwa hapo unavyomuona, wakati wowote dirisha dogo likianza, basi yeye ni miongoni mwa wachezaji ambao wanafikisha idadi ya wachezaji 27 kwenye Azam Football Club. Still bado tunayo nafasi ya kuweza kuongeza mtu au kufanya chochote kile kushauri wachezaji kama mnavyojua kwamba wangapi wanahitajika. Kwa hiyo Chirwa ni miongoni mwa wachezaji ambao wanaongezeka kwenye timu, lakini hakuna mtu ambaye afahamu uwezo wa Obrey Chirwa. Kila mtu anafahamu uwezo wake anapokuwa uwanjani na anajua kwamba yeye ni goal scorer. Yeye ni goal scorer, hana mambo mengi. Anachenga, hana nini, yeye ni goal scorer. Akiingia kwenye 18 anapiga, anakupeni matokeo. Kwa hiyo niseme tu kwamba tumepata mchezaji ambaye ni mzuri, lakini kuja kwa Chirwa maana yake ni mapendekezo ya mwalimu wetu Coach Hans ndio ambaye amependekeza kwamba anamhitaji Chirwa aje apate atupe huduma yake kwenye timu yetu ya Azam Football Club. Tunazidi kuimarisha nafasi yetu ya striking force kwenye Azam Football Club. Kama unafahamu kwamba timu ni magoli. Timu ni magoli kwa maana kwamba kila mechi unatakiwa ushinde. Kwa hiyo unashinda vipi? Unashinda maana yake unapokuwa na striking force nzuri kwenye timu yako ambayo ina force muweze kufunga goli. Kwa hiyo anaungana sasa na Donald Ngoma, anaungana na Coutinho pale, anaungana na wachezaji wengine ambao kwenye nafasi ile ya ushambuliaji. Kwa hiyo let's just remind one thing. Mchezaji mpira ili aweze kupata nafasi ya kucheza ni juhudi yake ya mazoezi, na mwalimu akiridhika na performance yake, which means anampa nafasi ya kuweza kucheza, lakini hapangwi mtu kwenye timu kwa ajili ya jina lake. Chirwa atapangwa kutokana na performance ambayo ataionyesha kwenye mazoezi na mwalimu akaridhika kwamba Chirwa anapaswa kucheza kwa namba yake ambayo anapaswa kuicheza.
Nishaingia mkataba na Azam. Lazima mnanijua uwezo wangu. Asi uwezo wangu ushaisha pa Young Africa. Nina uwezo tena, nina uwezo wa kucheza Azam na kutoka again tena. Uwezo upo. Namshukuru Mungu, viongozi vishanipa nafasi ya mkataba mwaka umoja. Pia na mashabiki wa Azam waniombee vizuri pakuti timu ifanye vizuri ichukue ubingwa msimu huu. Mimi chikubwa nataka kuongea chikubwa sana. Nakuja kupambana Azam ichukue ubingwa. Chikubwa sana mimi ndiko nacho. Hamna chini nyingine. Kazi nyingine mtaiona uwanjani.
Obrey, because I know him for some years. I know his attitude, I know his character, I know his qualities, and it is a player who can help the team. It is a player who has a heart. Since he left Yanga, I had still every week almost contact with him when he was in Egypt. It says also enough about the relationship. He was before a couple with Ngoma in Zimbabwe and with Yanga. And yeah, nobody can predict. I always say nobody knows that he wakes up tomorrow morning. But what I know is that with Obrey we have more possibilities on up front. And hopefully he scores more than he talks. Well, that is why we brought him here. And that is not to put any pressure on any player. Well, that is not my idea. But I know that he can help us. That is the most important thing. He is a good player. He has the qualities I want to see from a striker. He has the speed. He's aggressive. He doesn't give up. And that is the spirit we need if you want to achieve something with the team.